Karibu sana mwanamichezo, kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari mbalimbali za kimichezo ambazo mara zote huwa zinajiri kupitia YouTube channel yetu, na acha kufanya hivi sasa ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo ili uwe mtu kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Najua tayari ulishalisikiliza sakata la Chama na Simba Sports Club au Clatous Chota Chama kuweza kusimamishwa na uongozi wa Simba Sports Club vile vile na Nasoro Kapama. Lakini hii imekaje kwa Clatous Chota Chama? Nini kimesababisha Chama kuchukuliwa hatua ya utovu wa nidhamu katika kikosi cha Simba Sports Club? Ikumbukwe katika klabu ya soka Simba, Chama amekuwa ni mchezaji ambaye anaheshimika sana mara zote kutokana na kiwango ambacho amekuwa akikionyesha na uwezo ambao mara zote amekuwa nao akiwa na kikosi cha Simba Sports Club. Lakini katika msimu huu wa 2023 2024, kutoka kwa mashabiki wa Simba Sports Club wamekuwa na yao ya kuzungumza mara zote pale Clatous Chota Chama anapokuwa hajaonyesha kiwango bora katika michezo ambayo wanakuwa wamecheza. Lakini nini kimesababisha hivi sasa Clatous Chota Chama aweze kusimamishwa kwa utovu wa nidhamu? Hivi sasa Clatous Chota Chama hayupo kwenye kikosi cha Simba Sports Club, na hii ni kutokana na kocha mpya ambaye ameingia kwenye kikosi hicho cha Simba Sports Club, Abdelhak Benchikha, ambaye amekuwa na misimamo mikali sana ya kusimamia katika upande wa nidhamu wa wachezaji wote katika klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe kocha huyu amekuwa hataki ukubwa wa mchezaji, na yeye kama kocha Zoran Maki anasema wachezaji wote wa Simba ni sawa, wanalingana, na hiki katika kikosi cha Simba ni kitu ambacho mara zote Chama huwa kinamsababisha atoe au afanye kitu ambacho kinakuwa hakipo sahihi na kutafsiriwa kwamba anakuwa hana utovu wa nidhamu. Na ikumbukwe hata katika kambi ya Uturuki Clatous Chota Chama tayari alikuwa ameshagoma kusafiri na kikosi hicho kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kocha huyo amezungumza hivyo ni mara baada ya kuona katika kikosi cha Simba kumekuwa na matabaka mbalimbali kutokana na uwezo wa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Hivyo kuna mambo ambayo hayajaenda sawa. Kocha amekuwa na misimamo yake na wachezaji wamekuwa baadhi wana misimamo yao kutokana na majina walionayo na uzoefu au na mapenzi waliopewa kwenye kikosi cha Simba Sports Club na ule uhimaya au ile himaya ambayo tayari wameshajijengea kwenye kikosi cha Simba Sports Club, kuonekana kwamba wao ni wakubwa kuliko mchezaji yoyote ambaye atakuja kwenye kikosi cha Simba Sports Club, hali ambayo imempelekea Clatous Chota Chama kuweza kufanya vitu ambavyo vimeonekana kwamba ni utovu wa nidhamu na kuweza kusimamishwa yeye na Nasoro Kapama. Kama kuna taarifa ambayo utakuwa umeshaisikia hapo chini kuhusiana na Nasoro Kapama, yeye aligoma kwenda katika uwanja wa mazoezi kutokana na kile ambacho kinasemekana kwamba yeye amekuwa akifanya mazoezi mara kwa mara na amekuwa akihudhuria katika mazoezi, lakini amekuwa hapewi nafasi ya kucheza. Hiyo inamvunja nguvu kama mchezaji mara zote kuhudhuria katika mazoezi, lakini amekuwa hapati nafasi ya kucheza kama mchezaji ambaye anataka kuonyesha kipaji chake kwenye klabu ya soka Simba. Kama hawampi nafasi ya kucheza na amekuwa akihudhuria mazoezi mara kwa mara, kipi ambacho kinambakiza kwenye klabu hiyo, au anaendelea kufanya mazoezi ya nini? Na mara kwa mara walimu wamekuwa wamebadilishwa na amekuwa hapati nafasi. Hivyo na yeye akaja akatafsiriwa kwamba amefanya kitendo cha utovu wa nidhamu. Lakini hapa kuna kitu ambacho ameweza kukizungumza mchambuzi kutoka Wasafi FM Hans Rafael, ambaye yeye ameweza kuchambua katika msimu ambao umeanza. Tunakumbuka Clatous Chota Chama aliwahi kugoma kusafiri na kikosi kuelekea Uturuki, lakini kipi ambacho kilikuwa nyuma ya hicho ambacho kilisababisha Clatous Chota Chama aweze kugoma kusafiri na kikosi cha Simba Sports Club na nini kiliendelea? Lakini tunakumbuka aliweza kuongeza mkataba, lakini hapa mchambuzi huyu anatufafanulia kwa undani zaidi ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea kati Ya klabu ya soka ya Simba na Clatous Chota Chama. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Clatous Chota Chama alikuwa kashapata timu ya kuweza kwenda kuitumikia, lakini Simba Sports Club walimnyima release letter, hivyo wakawa wamemuongezea mkataba na Clatous Chota Chama akaendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Hivyo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kati ya Clatous Chota Chama na klabu ya soka ya Simba. Twende tukamsikilize Hans Rafael akituambia yale ambayo yamejiri na aliyoko nyuma ya sakata hili la Chama na klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote.
Simba wamebaini kwamba kuna utovu wa nidhamu ambao umefanywa na wachezaji wawili na wameamua kuchukua sheria. Lakini to be honest, mimi kwa hili sakata jinsi ambavyo nimelifuatilia ni vuguvugu la toka msimu uliopita. Chama alihitaji kuondoka Simba mwishoni mwa msimu.
Na ndio maana tulimuona pia akachelewa kujiunga na wenzake kwenye pre-season.
Ya, ni kweli Chama alihitaji kuondoka Simba, lakini alikuwa amebaki na mkataba mwaka mmoja ambao nadhani utatamatika mwishoni mwa msimu huu. Chama alihitaji kuondoka Simba na alikuwa kwenye harakati za mwisho kabisa. Timu yenyewe alikuwa ishapata ya kwenda kucheza, lakini Simba walimnyima release letter. Simba walimnyima release letter.
Sio kwamba alikuwa
Alikuwa na mkataba,
anashinikiza kupata kuongezewa maslahi.
Chama alihitaji kuondoka Simba. Chama alihitaji kuondoka Simba, ila Simba walimnyima release letter.
lakini kuna klabu ambayo ilitoa fedha ya kuvunja mkataba wa mwaka wake mmoja uliosalia kwenye mkataba.
Walikuwa tayari. Simba walimnyima release letter, so Chama ndo tukaona lile sakata anachelewa kwenda Uturuki. Baadaye walikaa chini wakazungumza, Chama kasafiri kwenda Uturuki. Amekwenda kule, msimu umeanza. Lakini we mwenyewe ukimtazama body language yake uwanjani unagundua huyu ni mchezaji ambaye hana furaha.
Sio Chama yule.
Sasa ni ngumu sana kuendelea kubaki na mchezaji ambaye hana furaha. Ukitaka kubaini hilo, tazama performance zake this season. Sio Chama anayemjua. Mtu ukiniambia issue ya umri, sawa, kwa namna moja ama nyingine nitakuelewa, lakini kwa mpira wa Tanzania miaka 32 bado Chama anaweza kucheza katika level ya juu. Moment kama hizi, muda kama huu, sijui tumecheza game 10 za ligi, Chama unamkuta pale juu ana assist 9 mpaka 10. This season nenda kanitafutie namba zake. Tafutie mechi ambazo amecheza, mechi gani ambayo watu wamemwimba kwamba Chama ameperform. Ukiachana na ile mechi nadhani na Power Dynamo away aliyofunga, nadhani ilikuwa goli 2.
Goli 2 ya.
Lakini tangu msimu umeanza unaweza ukahesabu performance ambazo ameperform kweli kweli.
Mechi na Prison ile, baada ya mechi ulimuandika ukamsifia kama amebadilika sana.
Yeah, of course. So unahesabu mechi. Lakini misimu miwili mitatu, misimu miwili mitatu katika mechi 10, 8 au 7 unaweza kukuta Chama ni man of the match.
Mechi za kuhesabu.
Kwangu mimi naichukulia kama Chama hana furaha kuendelea kubaki Simba.